Hey, klabu ya Yanga yapigwa faini ya milioni 13. So unataka kujua ni kwa nini kapigwa faini hiyo? Usiondoke ndani ya Ngadu TV. Mimi naitwa Fido kutoka Ngadu TV, nitakujuza mengi sana kuhusiana na faini hiyo. Rais wa shirikisho la Tanzania TFF Wallace Karia ametangaza rasmi kwamba amewapiga faini Da Young African kwa makosa matatu yafuatayo. So unataka kuyajua ni makosa gani? Usiondoke ndani ya Ngadu TV. Mimi naitwa Fido. Kosa la kwanza ni siku ya dabi ya Simba na Yanga ambao Yanga wamelazimika kupita mlango usio rasmi ambao kisheria hilo ni kosa kubwa sana. Na kosa jingine ambalo limewaongezea faini hiyo ni siku ya mechi ya Yanga pamoja na timu ya Fountain Gate ambayo ilipigwa ikatoka matokeo yake yakawa ni 1-0. So kwa hiyo unataka kujua vitu vingi sana, bonyeza alama ya kengele iliyoandikwa neno subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. So mimi naitwa Fido kutoka hapa Ngadu TV, usiondoke. Baada ya Yanga kuulizwa kuhusiana na tuhuma hizo, walichokiongea ni hichi kifuatacho kutoka kwa msemaji wao Ali Shabani Kamwe. Alikiri kwamba ni kweli wamefanya kosa hilo na wako tayari kuilipa faini hiyo bila ya matatizo yoyote. So na akiongezea kwa kusema kwamba kwa klabu kama Yanga ilivyokuwa na ukubwa, hiyo ni faini ndogo sana. Hata kama wangetaka milioni 17 wao wangetoa bila matatizo yoyote, kwa sababu klabu yao ina pesa za kutosha. Je, unataka kujua ni kwa nini wanayafanya yote hayo? Ni jeuri ya pesa ama kujiamini na klabu yao? So mimi naitwa Fido kutoka hapa hapa Ngadu TV, usiondoke. Baki na mimi mpaka kieleweke. Kama haujaungana nami, bonyeza alama ya kengele iliyoandikwa neno subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. So mimi naitwa Fido kutoka hapa hapa Ngadu TV. Kinachotakiwa ni kubaki hapo hapo katika chaneli yetu ya Ngadu TV, tukujuze vitu vingi sana vinavyotrend katika mtandao wa kijamii. So mimi niwaage kuambia kwamba kwa heri, asanteni sana kwa kunisikiliza na waaga bye, tukutane kwenye kipindi kingine kijacho.